Alikuwa anaomboleza kipindi cha majuma matatu. Majuma matatu ni siku 21. Na Danieli hakula chakula, hakukunywa divai, hakujipaka mafuta kabisa, kwa sababu alikuwa anaomba. Inamaanisha hata kama alikuwa anajipaka, anajipaka kidogo, ndio tunaambiwa hakujipaka mafuta kabisa, kwa maana alikuwa amejiami katika maombi. Kuna misingi alikuwa anaondoa ambayo ni ya mtu anaitwa Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa ni mfalme wa Babiloni na alikuwa anatatiza Danieli, Shadraka, Abednego na Meshaki siku zile, na ndiposa Danieli alienda kwa maombi. Unaposoma hicho kifungu cha 10 na aya ni ya 2, siku zile Danieli sikukula baada ya muda wa majuma matatu, sikukunywa divai, nikiomboleza, na sikujipaka mafuta kabisa mpaka majuma matatu yakakamilika. Nasema siku ya leo kuna misingi ambayo haitakwenda kuharibiwa kama hatutakwenda kwa maombi tukavunje ile misingi katika jina la Yesu. Kama Danieli alivunja misingi ile ambayo ni ya miungu mibaya, miungu migeni ya Babiloni, na mtawala alikuwa ni Nebukadneza. Inatangaza leo yule ambaye anakutengenezea misingi mibaya ya kukumaliza Musyoka, inatangaza leo atapambana na wewe, atashindana na wewe, lakini utamshinda katika jina la Yesu. Ila misingi ambayo walikutengenezea kinyume na maisha yako, kinyume na mambo ya kwenu, kinyume na nyumba yako, inatangaza leo hiyo misingi itakwenda kuharibiwa katika jina la Yesu. Kama wakati wa Shadraka, Abednego na Meshaki, hiyo misingi iliharibiwa. Hata wakati wetu leo hii kuna misingi ya mababu, ya wachawi, waganga na warongi itakwenda kuharibiwa siku ya leo na mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Chochote ambacho kilipangwa kwako kibaya kitakwenda kuharibiwa. Chochote waliongea itakwenda kuharibiwa. Chochote walisema katika anga yako kitakwenda kukamatwa. Chochote ambacho kinakusudia kitakwenda kuachiliwa. Inatangaza leo, chochote ambacho kimekuwa kigumu kitakwenda kuwa wazi mbele za Bwana. Sema amen. Maana Danieli aliomba na akaomba kwa imani. Maombi yetu Musyoka, maombi yetu na Musyoka yule mwingine, maombi yetu na Kamene na roho ya Kamene iondolewe, shindwe, sema ishindwe katika jina la Yesu. Utaitwa Kamene, roho yako ni kumenwa, yaani Kamene kwa jina hiyo ya Kikamba ni mtu ambaye ni kama alikuwa anakataliwa, na kwa sababu ya azaliwe hiyo jina akaitwa jina kamili Kamene. So roho ya kukataliwa inaweza ikaingia ndani yako, akitaka kitu kinamkataa, lakini leo hii ninakukujia roho ya misingi iliyotoka kwenu katika jina la Yesu Kristo. Maybe ulizaliwa ukaitwa Ithengeli ama ukaitwa Mwitika. Kuanzia leo, hata kama uliitwa Mwitika ama uliitwa Inyu au Itheo wakanywa, katika jina la Yesu inatangaza leo katika jina la Yesu, hiyo roho inaweza ikaondolewa. Misingi ambayo walikuchimbia, wakachimba, wakachimba, walitumia sururu wakachimba, inatangaza leo itakwenda kukutoa katika ile misingi, uondolewe, uondolewe, nikung'oe, nikubalishe, nikung'oe. Utang'olewa leo katika jina la Yesu, na maisha yako yatakwenda sawasawa, utatembea sawasawa, utaenda sawasawa, utainua sawasawa, utaruka sawasawa, utaimba sawasawa, utacheza sawasawa, utafanya kazi sawasawa kuanzia leo. Kama wewe umekamatiwa na misingi yako ni mbaya, utaimba ukiogopa. Sema amen. Kama misingi yako inakusumbuana, hautajua, itakuwa kama ni kuomba, Baba, katika jina la Yesu, kwamba ukunikila baba icha wendezi. Baba ni asante, unaapa kumchungulia kama mwingine anaomba, Baba ni asante, asante, unaruka jicho moja hivi. Baba ni asante, ni asante.
Kasimu tu bado kanalia kiasi, yani vibration. Umeweka vibration mchungaji asisikie, lakini kwako nasikia ikiwa mfukoni inanguruma, au unaangalia vizuri, nachungulia kama apostle ako kwa maombi ya apostle amepiga magoti kwanza, ameingia kwa anga kwa jina la Yesu. Unaangalia ka SMS kandemu kanakuambia mbona wewe umechelewa, tumesema saa 7:30. Sasa neno naanza kukupita kwa sababu ya SMS. Inatangaza leo hiyo roho ikashindwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ishiye milele. Pigia Yesu makofi mazuri kama unapokea kitu mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Yaani mambo mengine, vitu vingine vinakujanga vituondoe katika uwepo wetu na Mungu. Hata simu yako unaweza ukaiangalia inakuondoa katika uwepo wa Mungu. Hata vitu vingine unatazama vinakuondoa katika uwepo wa Mungu. Nimekuja nikuambie, hata kama ni jambo gani itakuondoa katika uwepo wa Mungu, heri ukate kwa jina la Yesu. Andiko nasema kama ni macho mawili, my friend, wewe so kule tangena keni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaniangalia na macho mawili saa ingine kama hivi natazamana niking'oa mapepo misimu makatala makushika manga tikilika doshika makadi in the name of Jesus. Yani anakutazama anakutazama kama jicho ya rais ndio imekuletea mateso wasisa sikati ipasue wewe maono mabuka mwili ni mokwa. Unasema kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, hii jicho nitaing'oa, na nikiing'oa nitaingia mbinguni, ya kwamba nikamuone Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ayubu kuna kitu alisema, kama ni macho yangu nataka Bwana mapano niondolee, niingie mbinguni, lakini Bwana ukanisaidie. Unataka kumwambia Bwana atahiri macho yako, yaani meno maku ni maike. Bwana Yesu asifiwe sana. Utahiriwe macho, utahiriwe masikio, utahiriwe mikono, wili koko kwako kala kukwata koko ni kwaike na koko kwaike kukwata kutena bina. Sema amen. Umwambie Bwana akuondolee mawaa, mateso na majaribu, maana watu wengine tunateseka kwa misingi ya mababu zetu. Na siku ya leo tunapoendelea, Sunday ya kwanza nikubalishe, nikuondolee na nikuvunjie laana ya ukoo na misingi ambayo uliwekelewa na watu wa zamani. Unajaribu kuendelea lakini unang'ang'ana. Kuanzia leo hiyo misingi itakwenda kuondolewa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu sio milele. Sema amen.